Inaniumiza sana, sijapata kulia.
Pole mzee, pole pole mzee, pole mzee,
Kwa kitu hichi.
Pole mzee, tutakutafuta, tutakutafuta mzee, pole.
Afanywe mchango apate wakili.
E bwana, vilio vimetanda, watu watokwa na machozi baada ya kusikiliza simulizi ya kijana anayefahamika kwa jina la Hashim Filimoni ambaye kimsingi anadaiwa kufanyiwa ukatili wa kinyama na aliyekuwa naibu waziri wa katiba na sheria na ambaye mpaka sasa ni mbunge wa Babati mjini anayefahamika kwa jina la Pauline Gekul. E bwana, vilio vimetanda, watu wafadhaika, wahuzunika vya kutisha baada ya kijana huyo kuibuka hadharani leo na kueleza kwa kina ni kitu gani kilitokea na jinsi ambavyo alilazimishwa na waziri huyo kukalia chupa, yaani kuingiza chupa katika sehemu zake za haja kubwa. Lakini vile vile ametaja wenzake kadhaa ambao wamehusishwa katika unyanyasaji huo bila kuficha maneno, bila kumumunya maneno. Sasa naomba mkae kwa kutulia umsikilize kijana Hashim Filemoni akivujisha siri hizo kwa kina, kwa marefu na mapana, lakini watu nao wakitokwa na machozi baada ya simulizi hiyo. Bwana, nivuta nikuvute.
Nataka tumsikilize kijana Hashim, na umetoa mapendekezo mazuri sana kwamba wafungue pia kesi ya madai, acha hiyo ya jinai. Sasa nije kwako hapo, Soka, yupo hapo Hashim?
Ya, nipo na Hashimu hapa na Hashim anakusikia.
Ndio.
Labda sasa aanze kwenye.
Sawa. Sawa. Hashim, karibu sana. Kwanza tunakupa pole kwa yale uliyoyapitia. Labda tu kwa kadri ambavyo umejaribu kuongea, kwanza tuanze kwamba nini kilipelekea huyu mama kukutesa hivyo na kukudhalilisha. Alikuwa anakutuhumu na nini? Karibu sana.
Nashukuru. Kwanza kwa majina naitwa Hashim Ali Filimon. Nilikuwa nafanya kazi katika hoteli ya Palei ambapo kwa tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2023 nilikuja kuitwa na mfanyakazi mwenzangu kwamba anaitwa kwenye chumba cha VIP. Nilipoingia pale VIP nilimkuta Paulina Gekul ambaye ndio bosi wangu wa hapo Palei, nikamkuta na Bwana Prima ambaye ni katibu wake wa mbunge, nikamkuta na mtu mwingine ambaye simfahamu na kijana mwingine ambaye anaitwa Michael. Sasa huyo Michael nilimkuta akiwa amepiga magoti. Na mimi nashangaa nikaambiwa nipige magoti. Ndio kosa langu limeisha. Basi nikapiga magoti kwa sababu nimeitwa, piga magoti basi. Nashangaa naanza kupewa tuhuma za kwamba nimeagizwa na mama Kentucky nije kuleta dawa za kichawi, nije kumwekea sumu ya chakula waziri. Mbona mimi nikajibu, mbona tuhuma sio za kweli? Mbona hata mama Kentucky toka nimeacha kazi pale kwake sijawahi kuonana naye wala sina mawasiliano naye. Basi wakachukua simu yangu wakaanza kuikagua. Kweli wakakuta namba za huyo mama hamna. Ndipo wakaamuru wale watu Abzima na mwenzake waanze kutupiga, huku wakitulazimisha kuturekodi kwamba tukubali tumetumwa na mama Kentucky. Sisi tukaendelea kusimama kwenye ukweli kwamba hatujatumwa na mama Kentucky. Alipoona tunaendelea kusimama kwenye ukweli, aliamuru tena wale watu watufungie suruali kwa nguvu na kutuingizia chupa kwenye sehemu zetu za haja kubwa na kututishia kuwa atatupiga risasi akatutupia ziwani. Basi baada ya hapo akaita polisi, tukachukuliwa na polisi pale, tukapelekwa kituoni. Maana aliniita mida ya saa 2, tuliadhibiwa kuanzia hiyo saa 2 usiku. Saa 8 akatupeleka pale kituoni pale kwamba bwana, ni kweli mlitumwa? Hapana, mimi nikajibu si kweli, wala hamna mtu aliyotumwa. Shangaa tunatoa adhabu, tunadhalilishwa, tunatozwa utu wetu bila kujua sababu. Basi tukapelekwa selo, tukalala pale. Akakuja asubuhi, akaitwa mwenzangu kwenda kuhojiwa, akahojiwa, alipomaliza akarudi, na mimi nikaitwa, nikaenda kuhojiwa. Mimi niliitwa na Mheshimiwa Paulina Gekul akiwepo. Nikaulizwa ni kweli ulitumwa? Nikasema si kweli, sijatumwa na yoyote, sababu pale nilienda kwa sababu ya vipi? Nashangaa na kupewa tuhuma kama hizi. Basi nikaambia nikarudi selo, nikakaa pale.
ambayo ni siku ya Jumapili. Tukalala tena. Siku ya Jumatatu ikakuja, tukaitwa tena kwenda kuhojiwa. Vile vile akaenda Michael, akaenda akahojiwa. Pia nikaitwa na mimi nikaenda kuhojiwa. Nikaulizwa tena, bwana, ni kweli hizi tuhuma ni kweli kwamba ulitumwa kuja kumwekea sumu Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri na kumwaga dawa za kichawi? Hapana, nikajibu si kweli, sio tuhuma za kweli, kwa sababu hata kidhibiti chenyewe sijakamatwa nacho. Basi tukarudishwa selo, tukakaa mpaka saa 12 za jioni, tukaja tukatolewa pale, kwa sababu mwenzangu nikabaki pale naendelea kuhojiwa. Basi baada ya hapo nikawapa namba za baba, akampigia baba aje kunichukua kutoka pale polisi. Basi akampigia baba akaja kunichukua, nikaja nyumbani. Baada ya hapo tukaambiwa kesho asubuhi majira ya saa 2 turipoti pale polisi. Tukaenda pale tukaripoti pale, yule afande ambaye alituita jioni kwamba turudi asubuhi, tulimkuta akasema kwa muda ule bwana ana kazi nyingi, tuende tukazunguke, tusiende mbali sana kwa sababu wakihitaji atatuita. Basi tukarudi, tukakaa mpaka saa 7, tunaona sasa tumepigiwa simu. Basi ndo mwili wangu naona sasa ukawa unazidi kuniuma. Nikamwambia baba, mbona ninaumwa? Akaniambia basi nenda pale polisi counter kachukue PS3 uende hospitalini ukatibiwe. Ndipo nikaenda pale counter nikawaeleza maelezo yangu pale, wakanipa PS3. Nikaenda hospitalini, hospitali ya Mbarara, nikapimwa, nikachomwa sindano, nikapewa na dawa, nikaendelea kutumia dawa. Basi ndio hivyo.
Labda tu swali Hashim, kwa jinsi ambavyo unatueleza sasa, kumbe picha kidogo iko tofauti, kwamba inaonekana jeshi la polisi ilikuwa inawashikilia kwa kumsikiliza mbunge kwa hizo tuhuma. Labda ni katika kipindi kipi ambacho uliamua sasa kwamba useme kwamba kutokana na ule ukatili na utesaji unataka kufungua kesi au hukufikia hiyo hatua?
Kwa sababu nilipoenda kutibiwa pale na ile PS3 nikairudisha kituoni kwa sababu nilikuwa nataka nifungue kesi, lakini sikupata ushirikiano wowote na polisi. Basi nikaamua tu nirudi nyumbani. Baba yangu akanishauri niandike barua kwa chama cha CCM, ndio nikapata msaada kuanzia hapo.
Labda mwenzako Michael yuko wapi? Kwa sababu ya pole, naona sijui network. Labda kuna swali hapa mtu anauliza kwamba mwenzako Michael yuko wapi? Je, yuko salama?
Naam.
Mwenzako Michael ambao ulisema mlikuwa naye, maana si mlikuwa wawili ambao mlikuwa mnatuhumiwa, yeye yuko salama na yuko, au yuko wapi? Kama una taarifa yake.
Michael sijui yeye yuko wapi, kwa sababu kutoka tuliachiwa pale polisi sina mawasiliano naye Michael.
Na hizo tuhuma labda walikukuta na jambo lolote, kwa sababu tumeona kuna video imetolewa ni kama umeshika kitu fulani mkononi. Hicho kitu walikukuta nayo au ilikuwa ni kitu gani ambacho ulikuwa umekishika kwenye hiyo video?
Hapana, si kweli, kwa sababu nalazimishwa ili nikubali.
Kwa hiyo walikupa wao mkononi.
Ndio.
Labda kwa haraka wao walikuwa na sababu gani wanavyodai kumpa sumu mbunge?
Wenyewe wanadai kwa sababu nilikuwa nafanya kazi Kenpachi, wakajua nimetumwa na yule mama eti niweke sumu na nimwage dawa za kichawi kusudi ni kuharibu biashara yake, ndio hivyo wanadai.
Da. Sasa labda tokea familia yako, ndugu zako, marafiki zako, pazia sauti, na sasa tunaona kwamba naibu waziri ametenguliwa. Umeona kuna tofauti? Je, umerudi polisi kuripoti na je, unajiona uko salama?
Mimi kwanza sasa hivi kama mimi siko vizuri kabisa.
Hata afya yangu rahisi kabisa nzuri kama nilivyokuwa hapo zamani. Hata kisaikolojia nimepoteza hata ile heshima yangu niliyokuwa nayo hapo awali. Sasa hivi hata nikitembea mtaani watu ambao wananijua naona hata aibu kitendo kilichotokea.
Pole sana Hashim, lakini ujue hiyo sio aibu yako, usione aibu. Aibu ni ya huyo mtu ambaye amekufanyia ukatili, na pia naamini kwamba kuna msaada wa kisaikolojia utahitaji. Kwa hiyo tutaangalia namna ya kuweza kuwasiliana na wahusika. Pole sana. Labda tu una rai yoyote kwa sababu unajua hii space inasikilizwa mpaka na wakubwa wa serikali na wengine. Una rai yoyote, unataka kusema jambo lolote ili wakusikie, uchukulie kwamba wanakusikiliza, una nini ya kuambia?
Na maana mtandao huu unasumbua kama sikusikii vizuri.
Nilikuwa nakuambia au nisaidie Soka kumuuliza, maana nadhani itakuwa
Shangazi anakuuliza kwamba una jambo lolote ambalo labda ungependa kuiambia serikali the way jinsi ambavyo ili swala lilivyotokea, labda una msaada wote ambao unataka kuomba serikali, kwa sababu hii space inasikilizwa na watu wengi, pia inasikilizwa na Watanzania wengi. Kwa hiyo unaweza ukasema chochote ambacho ungependa kuiambia serikali na kuambia Watanzania kwa ujumla kwa hichi kipindi ambacho ulichokipitia.
Kwanza mimi serikali yangu imenisaidia sana na naomba iendelee kunisaidia. Na Mheshimiwa Rais namshukuru sana jambo alilofanya, kwa sababu vitendo vilivyotokea amenisaidia kwa kiasi kikubwa. Yangu sasa naona kama vile nitaipata.
Labda ungependa kusema, labda ungependa kuiambia nini, labda ungependa kuambia nini wananchi labda na serikali kwamba wachukue hatua zaidi huko mbeleni, na wewe labda ulikuwa unaomba labda msaada wa nini labda, na jinsi ambavyo hapa ulivyo, labda usalama wako na vitu kama hivyo.
Halo.
Nakuambia kwamba je, wewe yani ungependa labda kuiambia nini, yani ungependa nini wananchi, labda usalama wako na hali yako ya kiafya kwa sasa hivi wakusaidie nini, na kwamba huyu Paulina ambaye alikufanyia hayo matendo labda achukuliwe hatua gani zaidi ambazo unaona kabisa kwamba bado mpaka sasa hivi labda kuvuliwa tu waziri haitoshi, kwa sababu kitendo alichokifanya ni kitendo ambacho tunaweza tukasema ni kama ubakaji, na sidhani kama kesi ya ubakaji huwa inakuwa na dhamana. Kwa hiyo ungependa kuambia nini wananchi na serikali zaidi?
Serikali yenyewe ina maamuzi, kwa sababu bado inaendelea na uchunguzi. Endapo atabaini kama ana makosa au labda mimi ndo na makosa, basi sheria itafuata mkondo wake.
kwa upande wa mbunge alikuwa na wasaidizi. Hao wasaidizi umewaona baada ya matukio hayo ya utesaji, na walikuwa wangapi?
Walikuwa wawili watu ambao walikuwa wanatupiga na kutufanyia vitendo vya kinyama.
Na umewaona?
Unaweza ukataja majina yao
Kwa majina namjua mmoja tu ambaye ni Abrima, ni katibu wa mbunge.
na hao wengine wawili majina yao unaweza ukataja watu wakasikia huko.
Namjua mmoja tu ni hao wawili waliotuadhibu, namjua Abrima, huyo mwingine simfahamu kwa majina, ila ni mweusi mfupi mnene.
Kwa hao wengine kwa sura unawafahamu?
Nafahamu.
Naona Gwangwai una swali hapo, uulize chap chap, maana naona mtandao unasumbua. Gwangwai.
Asante. Mimi nilikuwa nataka kuna kitu sijaelewa kwenye hilo hayo.
Gwangwai.
Nanisikia shangazi?
Unasikika, unaweza ukaendelea na Gwangwai.
Ndio.
Okay. Nilikuwa nauliza kwamba kwa hiyo baadhi ya tuhuma ambazo ndugu alikuwa anatuhumiwa nazo maanake ni za kichawi, kwa sababu zimenichanganya, kwamba ni uchawi au ni kwa sababu nimesikia kama madawa sijui kuharibu biashara. Sasa sijaelewa hizo tuhuma. Kwa hiyo Paulina Gekul alikuwa anakutuhumu kwa tuhuma za kwamba labda unatumwa na watu wengine kuleta sijui mambo gani. Ni kama nimesikia vibaya au ndo ilivyo? Yani kuna kitu tu ili nielewe angalau kitu fulani.
Amesikia swali?
Gwangwai, unaweza ukarudia swali lako? Unaweza ukarudia swali lako ili Hashimu akusikie vizuri.
Nimesikia kwamba yani huyu Paulina katika maelezo ya kijana hapa ni kwamba alikuwa anatuhumu huyu kijana kile kitu kwa mfano alichokuwa amepewa kwenye video moja inayosambaa kwamba yeye anasema alipewa na ili kutokana na mateso na mambo kama haya. Sasa nauliza, je, miongoni mwa tuhuma ni kwamba kana kwamba kuna uchawi ama nimeelewa vibaya? Yani kwamba kuna vitu anapewa na watu wengine ili kuharibu biashara yake, biashara ya Paulina Gekul ambaye alikuwa naibu waziri wa katiba na sheria, kwamba kuna jambo kama hilo ama nimeelewa vibaya? Hiyo tuhuma za uchawi zipo, yani kwamba kuna uganga uganga hapo. Hilo tu nitaka kujua.
Hashim, unaweza ukajibu hilo swali? Hashim,
Naam.
jibu hilo swali kwamba unaulizwa hapa na Gwangwai kwamba je, kwamba walikuwa wanakutuhumu labda kwa uchawi, kwa ile karatasi ambayo ulikuwa ushirikina.
Ushirikina, ushirikina.
Watuhumu ambazo walikuwa wananipa ndio hizo ushirikina, kumwaga dawa za kishirikina kwenye chakula ndio kama walikuwa wanapika hizo. Na ndio ilifanya mambo yote yakatokea.
Kwa hiyo yani tuseme kwa kifupi, alikuwa anaamini Gekul alikuwa anaamini kwamba kuna ushirikina na anafanyiwa mambo ya kishirikina. Hiyo ndo swali.
Halo.
Hashim, ni kwamba Gekul alikuwa anaamini kwamba umetumwa kwa ajili ya ushiriki kwenda kufanya mambo ya ushirikina pale hotelini kwake.
Tafadhali naomba maana mtandao unasumbua.
Shangazi, huku tulipo mtandao unasumbua. Lakini anakuuliza kwamba je, Gekul alikuwa anaamini kwamba wewe ulienda kufanya ushirikina kwenye hoteli yake.
Najua.
Yaani alikuwa na shangazi anasema ni ndio.
Sawa sawa. Haya, Rehema uliza swali.
Yeah.
Rehema naye na swali, alafu mzee Lala Salama. Uliza Rehema swali lako, kama unavyoona laini sio nzuri, kwa hiyo ukiuliza uliza straight, yani usiongee kirefu kwanza, ili aelewe swali.
Asante Maria, unanisikia? Nasikika?
Ndio, unasikika, endelea.
Ya, mimi sina swali, nimemsikiliza mpaka nimeandika kwenye nani yako, kwenye page yako. He is just a baby, yaani ni mtoto, si ana miaka 18 huyu Hashimu. Una miaka mingapi? Ni 18 walisema au 19?
Ndio.
Una miaka 18. Hashim ni mtoto, hawezi hata kujieleza, hawezi hata kuelezea vitu vikaeleweka kabisa, akawa straight kwenye kilichomtokea. Ni mtoto. Kwa hiyo mi nilikuwa naomba, sijui maswali mengine tusimuulize. Ni vizuri kujua in details what happened, lakini kuna vitu ambavyo anaonekana kabisa hawezi hata kuvielezea. Ni mdogo kweli, ni mtoto. Pole sana Hashim, na Watanzania tuko pamoja na wewe na tutaendelea kukuombea na tutaendelea kuchangia popote pale panapotakiwa kuchangiwa, kama kwa maloya au kwa namna yoyote ili upate haki yako. Pole sana. Yaani Maria, nimesikitika, moyo wangu umeumia. I'm a mother. Huyu ni mtoto, he's just a baby. Pole sana, asante Maria.
Asante, asante.
Sawa, asante.
Mzee Lala Salama, naona una swali.
Mimi sina swali, lakini nataka nimwambie Mshabaha sasa hivi afanye mchango sasa hivi, uendelee na mimi nitakuletea visenti kidogo. Huyu mtoto inaniumiza sana, sijapata kulia
Pole mzee, pole pole mzee, pole mzee,
kwa kitu hichi.
pole mzee, tutakutafuta, tutakutafuta mzee, pole.
Afanywe mchango apate wakili haraka sana.
Na huyu bibi ashtakiwe apate wakili na tufanyie mchango hata ikiwa shilingi 1,000 1,000 kila mtu alioko hivi sasa hivi hapa, wamtafute Madeleka amsimamie.
Pole mzee Lala Salama, pole.
Samani Maria, I'm interrupting.
Yes.
Nadhani hilo wazo la mzee Lala Salama na Konka naye kama kaka Mshabaha atakusanya hiyo michango, I'll be one of them, tafadhali, kwa ajili ya huyu mtoto.
Yeah. Sawa, sawa.
Halo, samani Maria, Sister Maria, samani kidogo.
Basi yes. Mwabukusi. Yes.
Ya, kuna nilikuwa naomba kwa sababu mimi sikujua extent maswali yanayoulizwa huyu mtoto.
Sema sema.
Unajua hii ni vita ya kisheria, kwa hiyo asiulizwe maswali mengi ambayo yana divulge information kabla hajafanya consultation, yanakawa fresh in mind, kwa sababu this being a war hapa itakuwa kama ni tukimuuliza sana tuta expose ile practitioner armory au ile ghala lake la silaha kwa adui.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo ni vema kwamba tumcontain. Mimi ningeunga mkono wazo alilotoa mzee kama la kumsapoti, la kujaribu kutafuta namna ya kupata psychosocial supports, kupata msaada wa mawakili. Nimemwona msomi Madeleka yuko hapa, I know is good, strong and focused on issue. Wakikaa na wakili wake ambaye tayari mwingine yuko hapo Babati, they can move these things kumsaidia, ila wasimtake sana adivulge ile how did it go, how what, ili waliachie ile eneo kabisa kwa wanasheria wake.
Hata hivyo hawezi hata kujieleza, hawezi hata kujieleza pia hawezi.
Asante sana, nashukuru.
Ndio maana hata nimesema mwanzoni.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Sawa. Sawa, mi nadhani tu kwa sababu tumeshaongea naye basi tumwache tu kwanza. Nimekuona Egemeo Anthony, unaweza ukauliza, lakini kama alivyosema mwanasheria wakili msomi, kumuuliza swali si jambo zuri sana, tusije tukavuka mipaka baadaye ikatumika dhidi yake. Mshabaha, kuna jambo nataka kusema. Mshabaha, naona mkono wako. Sasa unanisikia Mshabaha?
Yes, Damali, nadhani mwongozo, yes, sijui nasikika au niko na delay kwenye system.
Yeah, okay. Ni delay, endelea endelea.
Mimi nakusikia. Yeah. Yes. Nadhani mwongozo aliotoa Mwabukusi ni mwongozo bora sana, na pole mzee la salama. Kwa kariba ya mtu kama wewe kuumia hivi ni parefu. Nadhani malengo ya mimi kuomba mic ni kitu kimoja. Sisi kama wananchi tunatakiwa tuweke stop kusikiliza haya matukio ya wenzetu kuwa wanakuja wanatuambia kila siku namna wanavyoteswa. Ni miezi kadhaa tu iliyopita, kuna mzee amepoteza mwanaye, kuna mama amepoteza sijui mtoto kule, kuna watu wamenyang'anywa, kuna Masai walifanyiwa ukatili, kuna mzee aliachwa polini, hata tujui kilitokea nini. Mimi nawasihi sana kwa watu ambao napenda haki, ni muda wa ku take action dhidi ya watu wote wanao associate na CCM na CCM yenyewe. Na uzuri, baadhi ya hawa watu ambao wamekuwa wakishiriki haya mambo ya kihuni wanafanya biashara ambazo tunaweza kuzikwepa, usafiri. Kwa nini upande Abuti kwa sasa hivi? Kwa mfano potelea mbali, yani iwe hivyo. Kwa mfano, kwa nini unapanda Abuti leo hii unajiita mpigania haki? Shabibi unajiita mpigania haki, upo ndani ya Shabibi unalipa nauli mle ndani, hela yako mwenyewe, hauko enforced. We are prisoner to our own country. Hawa watu kunapotokea shida zote wako kimya, lakini kuna vitu tunaweza tukaanza kutake action ndogo ndogo. Tunatakiwa ku identify CCM, tunatakiwa kuwakataa, kwa sababu hawa watu ikifika kwenye wakati wa mateso kama haya, hata ukiangalia barua ya rais tu mwenyewe, nimemtengua GEKUL, basi iko hivyo simple. Hakutaka kusema ni issue labda hata ya maadili au chochote kile, hakuna taarifa mkoani, hakuna mkuu wa mkoa, lakini yule mama waliyemfunga kwa sababu ya nyama, tunasikia wote sasa hivi wako kwenye hiyo appeal. CCM itaumiza kila mtu, it's a matter of time. Yani ni kama ng'ombe tu wanaoingiwa kwenye yale majosho ya kuoshwa kunguni au kutolewa wadudu, lakini hawa watatuingiza kwenye mnyororo wa utesaji Mpaka mwisho, kwa sababu mnatakiwa kuelewa hawa watu walivyo. Hata ili tukio lilivyotokea walianza kulitetea. Ni mzee gani wa CCM mpaka sasa hivi au serikalini walau amesema mimi kwa hili kwa kweli, basi hatua fulani zichukuliwe. Kuna wakati fulani Makonda alifanya mambo ya ajabu ajabu, Mpango akasema asipofukuzwa, yani walau alijitutumua tutumua akaongea vitu vya ajabu ajabu ambavyo hakutekeleza, lakini hata kauli tu hawana hawa watu, hawana hata kauli. Samia she's chilling. Sasa hivi anapiga tu vitu vyake hapo, ametulia, amevaa vizuri hiyo hijabu, na kuna watu huwa wanamtetea based on religion ground. Mtu kama huyu anaendesha taifa namna hii, huyo RPC yuko ofisini. Yaani haya matatizo tunayataka wenyewe, tutaumizwa mmoja baada ya mwingine. Hawa watu ukiangalia hata mitandaoni, sifa yao kubwa hawa wana CCM wao wanawaambia watu utakamatwa na polisi, utawekwa selo, watakulawiti. Wao wanasema hawajawahi kuficha. Toka lini hii silaha ya kulawiti watu ikawa mpya kwa CCM? They do it every day. Sasa hivi wamemfanyia mtoto mdogo. Alafu tuko proudly tunaenda Jumamosi kanisani, tunaenda Ijumaa msikitini, tunaenda Jumapili makanisani, eti watu wa Mungu. Mungu yupi huyo? Yaani ibada zetu hizi tunazofanya ziko najis kwa sababu tunatukuza uhalifu. Wangapi hapa mnakaakaa tu, ukiwafuatilia watu wengi wanasema amepigania haki Jumapili, juma ngapi unapiga bia na masisiemu. Haya manyang'anyi haya ambayo anaweza kumtoboa mtu kwa chupa. What more do you want? Vituo vya polisi vina vitu vinaitwa garage. Tumekuwa tukiongea tukiongea, watu wamewekewa kibiolojia, uwabadilishe hawa watu, ubongo ufunguke. Watanzania ni wakatili sana, sio wapole. Ni wakatili kwa sababu wanavumilia ukatili wa aina yoyote. Ni uongo kusema ni wapole. Sisi kama Watanzania ni wakatili kuliko maelezo, kwa sababu we can impress it. Mimi sikubaliani na mtu anayeniambia Watanzania wao ni wapole. Watu wapole hawavumilii mambo ya kishenzi kiasi hiki. Nenda Dodoma hapo, unamkuta mtu kapiga sui waheshimiwa, waheshimiwa, viongozi wa dini wanawatukuza hao wenda wazimu hao. Kuna uenda wazimu zaidi ya kumtoboa mtu matakoni? Tunataka uenda wazimu gani? Kwanza hata ile tu kinyaa kuchezea mavi pale mbele yako, mtu unayejiheshimu utataka mavi kwenye ofisi yako? Mavi ya mtu unayataka ofisini kwako yafanye nini kama sio uenda wazimu? Yani hawa ndio watu ambao every day they say these things and they are doing it. Wamebaka watu Zanzibar, wakatafuta serikali ya umoja. Kuna watu wakaingia kwenye hayo maserikali, wanaragai wanasiasa every single day, wanakula nchi every day, wanawatisha wanasheria kwa kila namna, na wote tumeamua eti kila mtu anakuwa upande wake. Hawa watafika hatua watatufanyia mambo magumu sana. Huyu GEKUL ni mfano mdogo sana. Kwani Makonda alifanya mambo mangapi? Sabaya huyu alifanya mambo mangapi? Makonda leo yuko wapi? Sabaya yuko wapi? Ni kipi mnataka kipya? Lakini ukifika, oh, sijui Diamond, Simba, Yanga, sijui nini, watu wanalalamika, analia Simba imefungwa, Yanga sijui imefungwa, analia. Maria, we are evils. Yani most of Tanzania wana akili ya kiibilisi iliyopitiliza. Yani mtu anaweza akalia hapo Simba imefungwa akagaragara, lakini mtu mmoja anaweza akabakwa, hutoisikia nchi ikiongea. Asante sana Dr.
Asante, pole sana Shabaha, pole.
Maria, I've been a politician. Maria, I've been a politician. And I think not so many people they know me.
Ndio.
Manake mimi si mtu wa kupita kupiga piga makelele na kunini kwa mmefanya hivi, mmefanya hivi. Lakini na watoto na wajukuu. Na leo mmemwona mtoto wangu katia picha kwenye Instagram anafanya gym, eh? Na mimi mwenyewe nafanya gym. Leo nasikia maneno kama haya kwa mtoto mjukuu wangu, halafu nasema kuwa tuna siasa. Siasa gani? If he was in Scandinavia, if he was in Finland, tunamtia jela kwanza.
Alafu baadaye tunaanza kufikira hayo mambo mengine ambayo tutayafanya ya kufukuzwa kazi na kunini, lakini sio kwa anaachwa yuko nyumbani anakula bata kwa mrija. Nitapendelea Mshabaha, tafadhali ufanye mchango. Mimi nitakuwepo, nitakuletea vile vile senti zangu kama dasturi, na hizi senti zimsaidie huyu mtoto kwa wakili na kwa psychological apate kidogo furaha. It's impossible. It's impossible. Kwaherini.
Asante mzee, lala salama, shukran sana. Egemeo, natumaini una swali unachangia.
Dada Maria, mimi nashukuru sana, na mimi naamini kabisa huu ni mwanzo tu wa harakati zetu hapa kupigania wanyonge ambao hawawezi hata kujisemea, na kama alivyoongea Mshabaha na mwingine, na kama alivyoongea mwanasheria hapa, ya yote haya.
Shangazi, samani samani
Yes, ngoja ngoja kidogo Egemeo, sema Soka.
kwa sababu nilikuwa nataka nimwache Hashimu apumzike, maana na babake naye yuko hapa.
Sawa.
Ili angeza naye
Aha, babake pia. Sawa, kama mzazi yupo basi itapendeza.
ili wamalize ili wakapumzike kwanza. Sasa na mambo
Sawa, semani sana, sikujua mzee naye yupo. Kuna message nimekutumia pia Soka, naomba ucheki hapo kuhusiana na swala la michango. Haya, baba mweke tu tumpate kumsikia kidogo pia. Utatusaidia basi Soka kuunganisha kuhusiana na michango. Tunajaribu kutafutia njia nzuri, kwa sababu naamini njia moja rahisi ni kuifikisha moja kwa moja kwa wahusika kuliko kupitia pitia kwa watu na nini. Kwa hiyo nadhani,
Shangazi, babake nafikiri yuko hapa.
karibu sana, karibu sana mzazi, hali yako, na kwanza pole sana, lakini pia hongereni kwa kusimamia kidete kesi ya mtoto wenu ambayo kwa kweli inatuliza sana, wengi tumeumia sana. Karibu sana.
Asante, nashukuru. Mimi kwa majina naitwa Ali Filemoni Kapamba, ni mkazi wa Babati, mkoa wa Manyara. Niseme tu nashukuru watu wa haki za binadamu, pia nashukuru kwa Tanzania wenzangu ambao wameweza kuliona hili na wakalichukulia kwa uchungu kama mimi nilivyoumia, wakaweza kunipa msaada mpaka kufikia hapo. Niseme tu nashukuru na Mheshimiwa Rais pia namshukuru sana kwa sababu pia mimi kuliona hili ameweza kufanya kazi yake na kazi bado uchunguzi unaendelea, na hakika pia haki itapatikana tu hivi watakapokuwa wamechunguza na wamesema vizuri. Niseme tu mimi kama baba wa Hashim, kwa kweli nilikuwa nimeitwa siku ya tarehe 13 mwezi wa 11, nilipata simu kutoka kituo cha polisi Babati.
Na Soka, weka vizuri simu, ni kama anasikika kwa mbali,
Okay.
anafifia sana. Ehe.
Sauti zao
Ujumbe wa kuitwa polisi siku ya tarehe 13 majira ya saa 2 niende katika kituo cha polisi Babati. Nilipigiwa simu na nikaambiwa kwamba mimi ni askari wa kituo cha Babati, wewe ni Ali? Nikamwambia ndio. Akaniambia sasa unatakiwa ufike hapa kituoni haraka, kuna kijana yuko hapa anaitwa Hashim Ali, ni kijana anasema ni kijana wako. Nikamwambia ndio. Akasema basi njoo haraka iwezekanavyo hapa kwenye kituo cha Babati. Uko kwanza wapi? Nikamwambia niko Babati. Akasema basi njoo. Kwa kweli na mimi huwa si nakuwa najishughulisha shughulisha tu na shughuli nisikaje hapa na fanya shughuli kwa kuwa sijui ni nini Mungu aliniambia mimi niangalie familia. Nilikuja tarehe 9, tarehe 13 nikakutana na hili jambo. Basi nikafika kituo cha polisi pale, nikaenda moja kwa moja pale kaunta, nilimkuta askari mmoja, nikamweleza kwamba nimeitwa hapa, kuna kijana wangu yuko hapa anaitwa Hashim Ali. Basi walimuita pale kaunta, aliniita yote pale, akaniambia bwana, huyu kijana atakuwa ameshaondoka, wametolewa kule. Kuna vijana walikuwa hapa lakini ametolewa.
Basi akamwambia mzee, wewe nenda nyumbani. Nikawa naondoka sasa kwenda nyumbani, lakini nilipofika sasa, kwa nini mimi si namba nimpigie? Kwani sipige namba nijue ni wapi alipo huyo? Nikapiga tena ile namba ilompigia. Basi yule askari alipiga simu na akaniambia, bwana njoo huku kwenye kituo, kwenye chumba cha upelelezi. Nikamwambia wapi? Akaniambia huku kama unaenda kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Basi akaniambia kidogo, akawa amesimama pale, akaniona, akaniambia njoo huku mzee. Nikaenda nikamfuata, kumfuata kweli, nikamfuata mpaka kwenye hicho chumba, nikamkuta kijana wangu uko pale. Akaniambia ni kijana wako? Nikamwambia ndio. Kijana wako? Nikamwambia ndio, ni kijana wangu wa kwanza kabisa, ndio mtoto wangu wa kwanza. Aha, akaniambia sasa kijana wako ana tuhuma kubwa mno hapa. Kwa nini kwanza mpaka leo siku ya tatu hujamtafuta mtoto? Nikamwambia ni kweli unavyoniambia, lakini mimi taarifa zake ilikuwa sina, kwa sababu mtoto wangu huyu ilifikia mahali sasa naambia baba, mimi nataka kufanya kazi na maisha yangu pale nyumbani, naona ni kama nikamruhusu afanye kazi. Kwa hiyo anafanya kazi kwenye hoteli. Sasa na hata kama amepata matatizo hajanipigia simu wala sijapata taarifa yoyote, ndio naona sijaweza kumtafuta kwa siku hizi na kusema. Akasema sawa basi, kijana wako ana tuhuma nzito hapa, ana tuhuma ya ametuhumiwa kwa kutaka kumwekea sumu waziri kwenye chakula, naibu waziri wa sheria na katiba kwenye chakula, Mheshimiwa Paulina GEKUL ambaye ni mbunge wetu hapa. Sasa ile taarifa ilinishangaza kwa kitendo kile. Kwa nini umefanya hivi? Akaniambia hapana baba, nitakwambia ukweli yule askari. Nikamwambia sasa umenitoaje kama si kweli? Akaniambia hapana baba, si kweli. Sasa yule askari akaniambia hapa hamna kesi mzee, nimekuita kwa ajili uje mchukue mtoto wako uendelee nyumbani na kesho uje hapa kuripoti saa 2:30 asubuhi.
Nadhani kuna shida kidogo ya mtandao hapo sasa hivi.
Ndio
Ah, okay, nakupata. Sawa sawa hapo ya sasa tunampata ndio. Ehe, ulisema ilikuwa inakushangaza.
hapo
Nakusikia. Ilikuwa inashangaza kusikia kwamba tuhuma hiyo inahusu Gekul. Ehe, endelea.
ndio sasa nikuita kwa jambo moja tu, njoo mchukue kijana wako nenda naye nyumbani, lakini kesho asubuhi saa 2:30 uripoti naye hapa, umesikia? Nikamwambia sawa. Nikamwambia sasa sikuja kitambulisho cha aina yoyote wala kibali chochote, kwa sababu ni ghafla tu na ni haraka. Sasa nitafanyaje? Labda ni kuna mahali nitasaini au kuna kitambulisho changu chochote utakihitaji nikiacha hapa au nifanyaje? Akaniambia mimi nimekuambia unichukue nenda, nichukue nenda, alafu kesho uje naye hapa. Basi nikamwambia sawa, nashukuru, asante. Nikaondoka na kijana wangu tukaenda nyumbani. Sasa njiani sikuweza kumwambia chochote kijana wangu kwa sababu nikaa nimechukua bodaboda tukapanda tukaja mpaka nyumbani. Kufika nyumbani tumekaa kwenye hali ya utulivu. Sasa nikamwambia, kwa sababu nimeambia utaniambia ukweli, hebu niambie ukweli, ni nini kimefanya mpaka ukafika pale kituo cha polisi? Alafu mbona tuhuma yako imekuwa ni kubwa sana, mimi hata mpaka nashangaa.
Naona amepotea tena, sijui shida iko kwa upande upi hapo. Soka nadhani umemute.
Yeah. Naona
Eh,
Unanisikia?
tulikuwa muted. Yes.
ya sawa, endelea.
Unanisikia mtandao?
Hapo endelea, endelea.
Basi kijana akaniambia, baba, mimi tarehe 11 jioni kwanza alifanya kazi pale wiki nzima, akalipa hela yake. Hiyo siku ya tarehe 11 jioni anasema kuna kijana mmoja tulikuwa tumeshawahi kufanya naye kazi kule kwa mama Kentucky, akawa amefika pale kwa anaomba kazi. Sasa alipokuwa anaomba kazi pale, wakamchukua yule kijana wakampeleka kwenye chumba maalum, sijui wanakiita VIP. Basi wakamuingiza kule ndani, wakaanza kumhoji. Baada ya kuhojiwa yule kijana, na mimi nikaitwa pia, afu nikapelekwa kule na kamkuta yule anapigishwa magoti anahojiwa, na mimi nikaingizwa kwenye haya mahojiano. Sasa tulihojiwa pale, tunaambiwa mimi nimetumwa na mama Kimtaka. Sasa ndo hapo nikamwambia, mimi sikutumwa, mimi nimekuja tu kuomba kazi na nafanya kazi yangu hapa na nifanya kazi zangu hapa, wala huyu mama sina mawasiliano naye yoyote.
Hapa kwenye simu yangu sina siwasiliani naye. Na kweli kijana wangu, maana sasa alikuwa anafanya kazi, analala huko hapo hapo hotelini kwake kwa mheshimiwa huyu, haji hata nyumbani. Ni kwamba walimwambia huko nyumbani sasa hivi ni mbali, wewe ni hapa hapa utakuwa unafanya kazi hapa hapa, basi unaamkia hapa hapa. Alikuwa anaishi pale kiufupi yani. Sasa basi anasema nilipomwambia mimi sikutumwa, akawaamuru kuna watu walikuwepo pale kama watu wawili, na yule kijana watatu na yeye na mheshimiwa akawa wanne. Sasa na huyu kijana wangu alikuwa pale wakawa watano. Hao watu wawili wakaamriwa na mheshimiwa sasa waanze kuwaadhibu hawa vijana. Akasema tukaadhibiwa pale, kwa tunapigwa huku, tunalazimishwa kwamba tukubali kwamba tumetumwa. Tulipoendelea kukataa, akasema basi kama mnakataa nitawapiga bastola na watupie ziwani. Basi akaendelea kuwaadhibu pale, wakaendelea kusema tu kwamba sisi hatukutuma, tumekuja tu kufanya kazi. Akasema nini? Akasema basi, akawaamuru tena wale wasema kwamba sasa hawataki kusema, hebu wavulieni suruali zao na nguo zao za ndani, alafu waingizieni hizo chupa za waingizie chupa kwenye, akafanyiwa vile baba. Sasa niliposikia pale na mimi kweli nilipata uchungu, kitendo kile kiliniuma sana, nikajihisi labda kwa kuwa sisi watu wa hali ya chini ambaye labda hatuna uwezo kidogo na watoto wetu walikuwa hivyo sawa. Iliniumiza ile picha iliniumiza, nikasema alafu ikawa hivyo, akaniambia. Alafu baada ya hapo anasema tukaendelea kuchukua pale mpaka ilipofika saa kwenye saa 8 hivi, akapiga simu mheshimiwa pale, tukachukuliwa tukapelekwa nikamuuliza, alafu ikaweza tukaandikisha majina, tukaingizwa sero, tukakaa pale. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi, Jumapili tena wakatupiwa, wakahojiwa, wakarudishwa tena ndani mpaka ilipofikia Jumatatu ndo wakatolewa jioni ile, ndo sasa mimi nikaenda kumchukua pale. Sema ndo ikawa hivyo. Sawa, sasa kwa kuwa tumeambiwa kesho tuende kule, tutaenda tutajua zaidi huko. Kama ni hayo ulionieleza kweli, basi sawa, nitajua. Kama ni zingine naye nitakuja kueleza.
Vipi, imekatika connection hapo?
Naam, imekatika dada Maria, nafikiri kuna jambo limetokea huko. Nafikiri tunaweza tukaendelea mpaka watakaporudi.
Aha, okay. Naona kidogo pia mtandao unasumbua sana, ila aisee, inauma sana. Na kwa sasa nilitaka tu kuambia kuhusiana na michango, tutajaribu kufanya kila namna ili tuweze kutoa namba, na tunachofanya sasa hivi ni kujaribu kusaidia ili kila mchango uingie moja kwa moja kwa familia, kwa sababu tunajua ni njia bora zaidi kuliko hiyo ya kupitia kwa mtu. Kwa hiyo tutakuja kuwajulisha namba ambayo itakuwa ni salama na tutakuwa tunaweza kuhakikisha kwamba moja kwa moja inawafikia wahusika. Shukran sana, lakini nitaomba hapo kwenye background tukiweza kumpata tena mzazi basi tuweze kuendelea na mjadala wetu, lakini mpaka sasa najua mengi sana yamesemwa, na kuna watu wana mambo mengi kifuani wanachotaka kuweka. Kwa hiyo kwanza naomba nirudi kwako Mwabukusi. Nadhani umeanza kupata sasa picha nzuri zaidi kuhusiana na hili, labda una ushauri mwingine wowote zaidi ya ule ushauri uliotoa?
Dada Maria, nasikika?
Unasikika, karibu.
Asante. Mimi kwanza cha msingi ukiondoa kuwapa pole, nataka niwaambie kwanza mzazi na kijana kwamba ni mashujaa, they should not blame themselves, wasijilaumu kabisa. Kitu kitenda wao kwa kukusudia ni kitendo kilichofanyikwa na watu waliokuwa na upungufu, lakini kikubwa ambacho ningejaribu kukiomba ni kutoa wito wangu kwa Watanzania. Tuonyeshe hasira zetu kwa kudai mfumo. Hilo la kwanza.
Ndio namna pekee ya kuwaheshimisha hawa, kwa sababu huu ni mwendelezo wa wahanga tu, bado kesho, kesho kutwa anatokeza mwingine. Lakini lingine ambalo ningejaribu kuomba wazazi wasikubali kuendelewa kuhojiwa, warudi wakutane na mawakili, wakae chini, mawakili wakusanye data kuanzia kesho, informations, medical, social, na chochote kile, hata ingewezekana nguo zile kama baadhi ya wajajili ya nini, yani whatever they have at their disposal, ili waanze mchakato wa kumarraign huyu mtu kisheria, kuona wana vindicate. Nilikuwa naomba wasiendelee kutoa maelezo, kwa sababu kadri watavyoendelea kutoa hayatakuwa kwa advantage yao wala hayatasaidia sana kwa sasa. Kwa hiyo wange refrain sisi tuwashauri moja ushauri kwamba sasa wa refrain ku divulge information, na yeyote anayetaka kuzungumza azungumze kupitia mawakili wao, na vile vile I don't see as mi siwaoni polisi kama wanawasaidia, naona polisi kama wanawathreat kwa maelezo yao niliyosikia. Kwa mimi ningependa kwamba tujue au waende na wakili wao ajue huyu ana haki ya kulodge complaint. Kama huyo kijana haja lodge complaint, alichukua PF3, huyo aliyekataa huyu kijana asilodge complaint ni nani? Ili swali likahojiwe, lakini aende na wakili, asiende na babake au mwana au mlalamikaji mwenyewe. Kwa hiyo wafanye kazi ya dharura. Namna ya kumsaidia kidharura zaidi ni kutake action. Huyu mtu alipe fidia stahiki, amlipe fidia.
Ambayo sasa hiyo ni tofauti na kesi ya jinai. Hiyo lazima watu waelewe, nadhani hata kama wanakusikia usiku.
Yeah, okay. Yes. Yes, Maria, mimi nachosema kesi ya jinai akifungua, hata ufungue kwa kushtaki kama private prosecution au wapi, haina chochote itakayompa huyu bwana mdogo. Namna pekee ni kufungua kesi ya madai, kwa sababu hapo kwanza kuna shambulio la mwili, kuna udhalilishaji, wameposti picha zake, wamemdetain, yani wamemdefame, yani wamemshusha status kwenye kiwango ambacho kwa heji yake mi nadhani hata kwa hoteli alikokuwa akifikiri kanalowa kanatakiwa kauzwe kote, apewe huyo kijana, imrudishe, yani haimtamrudisha katika level yake, lakini at least ijaribu kumsafisha na kumrejeshea heshima yake katika jamii. Tulikuwa tunaomba kwamba namna ya kufanya ni kuvindicate sheria. Mimi ningeshauri mambo ya jinai yaendelee huko kufuatiliwa, lakini mpaka kesho au kesho kutwa kesi ya madai tena, kusiwe na haja ya demand notice, utachelewa. Mpeleke moja kwa moja mahakamani huyo mhalifu alipe fidia ili alipie uhalifu wake. Amefanya kitendo kibaya sana. Kwa hiyo mimi ningeshauri familia wakutane na mawakili, na kesho iwe ni siku ya kazi, na kesho kutwa angalau ikifika ndani ya siku mbili hizi tangible document iwe tayari kwa kuchukuliwa hatua za kisheria. Huo ndio ushauri wangu, Maria.
Sawa sawa, shukran sana, asante wakili Mwabukusi. Pia kidogo tuna concern hapa, tunaona kama mawasiliano yamekata na hatuwezi.